Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Leo tutakwenda kujifunza njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza na sisi, nitazitaja. Baada ya hapo tutaenda kuzitafakari na uelewe ni namna gani Mungu sasa akiongea. Ukisikia njia yoyote ile ujue hapa ni Mungu anaongea na namna ya kuipambanua sauti ya adui. Haleluya, mtu wa Mungu, nitaomba. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Mungu kwa kutupa neema na kibali tena kwa ajili ya siku ya leo tunapoendelea na somo lako. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe jinsi upendavyo. Ninatiisha akili zangu, fahamu zangu, kinywa changu, mawazo yangu, e Bwana, na yakabidhi mikononi mwako. Yesu Kristo, ninaomba unitumie jinsi upendavyo, sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninanyamazisha kimya kila sauti za adui, falme zote za giza zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga kila roho zote zinazozuilia watu wa Mungu wasiweze kuielewa sauti yako, wasiweze kutembea na wewe. Nazifunga hizo roho zote za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninajikabidhi mikononi mwako saa hii na wakati huu, nitumie jinsi upendavyo. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu, amen. Haleluya, mtu wa Mungu, tutakwenda kujifunza hizo njia ambazo Mungu anatumia. Njia ya kwanza, kuna njia sauti ya ndani, sauti ya wazi, ushuhuda wa ndani, maono au ndoto, amani ya Kristo. Mungu anatumia njia tofauti tofauti. Sauti ya ndani, pia anaweza akatumia wazo, akakuletea wazo fulani, namna ya kulitekeleza atakupa sasa yeye mwongozo, ila ana njia zake ambazo yeye Mungu anazitumia kwa ajili ya kuwajulisha watakatifu wake. Ukishaokoka tayari unakuwa umepata nafasi ya kuweza kuelewa sasa Mungu namna anavyoongea, lakini kama hujaokoka ni changamoto kidogo kuelewa sauti ya Mungu. Na ili uweze kumsikia Mungu unahitajika uwe ni mtu ambaye unasoma sana neno na pia mtu mwenye imani, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, na pia uwe ni mtu ambaye una imani, unamwamini Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini pia ni uwe ni mtu ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Hivyo ni vipengele ambavyo utaweza kumsikia Mungu kiurahisi. Roho Mtakatifu akae ndani ya nafsi yako, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, lakini pia uwe na imani, maana Mungu anatembea na mtu mwenye nini? Mwenye imani. Na pia moyo wako uwe umeukabidhi kwa Yesu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ndipo hapo utakapoweza kumsikia Mungu kwa viwango. Haleluya. Nitakwenda kufafanua katika hizo njia ambazo nimekutajia. Anaweza katumia wazo, amani ya Kristo, maono, sauti ya ndani, sauti ya wazi, akakuletea ndoto. Zote hizo ni sauti ya Mungu. Ushuhuda wa ndani, anashuhudia pamoja na roho zetu. Tutaanza nikuelekeze njia ya kwanza ambayo ni sauti ya wazi. Sauti ya wazi ni kama alivyokuwa anaongea na Samueli. Tulisoma jana kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza mpaka wa 11. Namna ambavyo Samueli alikuwa anasemeshwa na Mungu akawa hamuelewi. Lakini Mungu alikuwa anaongea naye sauti ya kawaida kabisa. Ndivyo anavyoongea hata leo, hata kesho, hata kesho kutwa. Sauti yake anaongea kama sisi tunavyoongea. Ndio maana tunashindwa kuipambanua. Kwa sababu sisi tumeungwa na Bwana, tumeungwa pamoja, roho zetu ziko pamoja na Bwana, zimeungwa pamoja na Bwana. Kwa namna unavyoongea wewe ndivyo Mungu anaweza akaongea hivyo hivyo, lakini changamoto ni moja tu. Mungu huwa anaongea yeye kwa sauti ya msukumo na msisitizo ndani yake. Na huwa atoi, anaweza akakwambia agizo fulani, fanya kitu fulani, mpaka uchukue hatua, ndipo anakupa mwongozo. Kwa cha kwanza anaona umechukua hatua, ukishachukua hatua ndo anakupa direction. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini sauti yake huwa ina mguso, kama alivyokuwa anaongea na Samueli, sauti ya wazi. Alimuita kwa sauti ya wazi, tena ya kawaida. Ndio maana Samueli hakuogopa, alikuwa anadhania ni Eli anamuita, maana aliongea sauti kama tunavyoongea mimi na wewe. Lakini baada ya kuona kabisa kwamba Samueli ameitambua sauti yangu, sasa ameielewa, ndio akampa maagizo. Lakini aliendelea kuita mpaka kuhakikisha Samueli ameisikia sauti yake na ameelewa. Kwa hiyo akawa anajua Samueli anamsikia lakini hamuelewi.
Kwa sababu neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwa nani? Kwa Samueli wakati huo. Kwa ni nzuri sana ukawa ni mtu unayesoma neno, ukawa ni mtu unayeomba sana, ukawa ni mtu mwenye imani na Roho Mtakatifu ndani yako, utamsikia Mungu na atasema na wewe kama anavyosema na mimi na kama anavyosema na mtumishi mwingine yoyote. Sisi sote ni watumishi wa Mungu, ila kila mtu ameitwa kwa nafasi yake kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo. Mimi ni nabii, lakini mwingine ameitwa kwa njia yake nyingine, lakini sote ni kwa ajili ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani aliyeletwa ni mtumishi wa Mungu. Sio kwamba wengine wameletwa ni watumishi, wengine sio watumishi. Hapana. We kama unaona wengine wameletwa ni watumishi, wengine sio watumishi, kaa ukijua itimizi kwamba wewe ina maana umekuja duniani kwa hasara, hujui kusudi lako. Na Mungu hawezi kukuleta hapa duniani pasipo sababu. Ina maana kuna sababu ilimfanya kakaa kule mbinguni akaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa Meli au Ana au nani kuja wapi duniani. Ndio maana akakuita kwa sauti yake. Ili ukitaka kulijua kusudi na uweze kutembea sawasawa na sauti ya Mungu, lazima pia utafute kuijua sauti ya Mungu ili uweze kulijua kusudi la Mungu ni lipi. Utakapoisikia sauti ndipo atakupa mwongozo wa kusudi ambalo unatakiwa ulifanyaje? Ulifanye. Lakini kama anaona sauti yake uisikii, hawezi kuachilia kusudi ndani ya, yani hawezi kukuonyesha kwamba mwanangu, kusudi lako ndio kuitia duniani ni hili hapa. Japo kuwa umeumbwa kwa kusudi maalum ambalo Mungu amekuletea hapa duniani, lakini mpaka hakikisha umeisikia sauti yake ndipo atakupa maagizo ya kulitimiza lile kusudi ambalo amekuitia hapa duniani. Na sauti ya Mungu anaweza akatumia sauti ya wazi, sauti ya ndani, amani ya Kristo, ushuhuda, neno la Bwana, hiyo ni sauti ya Mungu. Ndoto au maono, hiyo ni sauti ya Mungu. Ufahamu wa rohoni au macho ya rohoni au masikio ya rohoni ni sauti ya Mungu. Zote hizo ni njia ambazo Mungu anaweza akazitumia kuzungumza na sisi. Tukianza na sauti ya wazi ndio kuelezea hii hapo, nimeshaielezea tayari. Kuhusiana na utakuwa unasikia sauti fulani, yani unasikia kwenye masikio yako kama kuna mtu anaongea. Ni kama wewe unavyokuwepo peke yako unaongea au uko katikati ya watu. Hauongei kwa hichi kinywa cha mdomo. Unaongea ndani yako, nikitoka hapa nikafanye kitu fulani, nikitoka hapa sijui nikafanye nini nini. Na Mungu ndio hivyo hivyo. Sasa Mungu anaweza akakwambia ukitoka hapa nenda kaombe. Anaongea ndani yako. Hiyo ni sauti ya ndani. Kwa anaongea kama unavyoongea, ila sauti yake huwa ina msisitizo, unakuwa unasikia ndani yako kuomba kuomba. Anaendelea mpaka uchukue ile hatua. Ukianza kuomba anakupa ajenda ya kuombea. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na sauti ya wazi ni hivyo hivyo. Unasikia kama mtu anaongea. Kama mimi nilivyokuwa nasikia mara ya kwanza, nikasikia mbona kama kuna mtu anaongea. Nikimuuliza mtu mwingine, ananiambia usikii kuna mtu anaongea, ananiambia sisikii. Mwisho wa siku nikaogopa kuwa nauliza watu, sababu nikasema watakuwa wanasema mimi nimechanganyikiwa. Kwa nini? Nilikuwa nasikia peke yangu sauti. Naweza nikaambiwa kamwambie fulani aache dhambi. Kamwambie fulani aache hivi. Nakwambia nisipomwambia ile sauti inaimba kwenye masikio yangu. Nikilala, nikiamka. Yaani nilikuwa naisikia mpaka naogopa. Naanza kuogopa kumfuata yule mtu. Nasema sasa mimi nikimfuata yule mtu atanionaje? Ile sauti inaniambia tu kamwambie, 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 kamwambie. Nikifika pale nashangaa nimepata ujasiri, nimemwambia. Nisipomwambia silali, sili, sinywi, nakwambia inaimba tu kwenye masikio. Au kamwambie fulani aombe, nisipokuja kukuambia. Sasa unakuta nilikuwa nakutanishwa na watu wazima, alafu mimi nilikuwa nikijiangalia najiona mdogo. Alafu sasa najiuliza, mimi nikienda kumwambia yule mtu mwingine, nashangaa amesimama hivi madhabahuni, naanza kuonyeshwa huyu mtu yuko hivi na hivi. Nasikia sauti nasemeshwa kwenye masikio yangu, alafu naambiwa na yule mtu yuko pale. Naanza kukataa, nasema ni kitu gani, itakuwa ni mawazo. Kumbe hapana, ile sauti inaendelea kuongea mpaka nitimize kile kitu Mungu alichoniagiza. Ndicho nilikuwa nakaa huru, nakuwa na amani. Kwa mwanzoni ilinipa shida. Na shetani alivyojua, akaja sasa shetani.
Naye akaanza kuongea. Nikaingia kwenye maombi. Siku moja nikafuatwa na mtu. Njoo, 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 njoo tukaombe. Kumbe ni shetani ameweka mtego. Mimi sikumuuliza Bwana, sikio nikanyanyuka tu papa papa nikaenda. Bwana akaenda akaniokoa, akanirudisha. Nimeenda kufanya huduma mahali, kumbe kuna roho zilikuwa zimeandaliwa kuniattack. Akaniokoa ile sehemu. Niliporudi nyumbani akaniambia kuanzia leo usikanyage, usiende sehemu ambapo mimi sijakusemesha wala sijakwambia. Nikasikia sauti inanisemesha kwenye masikio yangu. Nikaogopa. Ndio maana mimi hata kwenda kwenye makanisa ovyo ovyo siendagi. Hata kwenda kwa mtu siendagi. Mpaka Mungu anisemeshe ndani, nenda, ndo nitaenda. Kwa hiyo unaweza ukanisubiria nije kwako, siji. Sijui niende wapi, siendi mpaka Roho wa Mungu aseme na mimi. Naogopa. Toka, maana Mungu ananiambia usikanyage mahali ambako mimi sijakwambia uende. Mpaka kanisa. Yaani naendaga tu kwenye kanisa ambalo Mungu alinipeleka mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini nimejifunza kuitii sauti ya Mungu na kutembea ndani ya sauti ya Mungu. Ila ilikuwa ni shida mwanzoni. Shetani alikuwa anaongea na Mungu anaongea, nashindwa kuelewa. Lakini sasa hivi shetani akiongea namwambia toka shetani, nenda zako. Hasubutu kuongea mbele yangu. Akiongea tunamwambia ondoka zako, nishakujua. Kwa nini? Nimeweza kuipambanua. Alikuwa Mungu akisema na mimi sauti ya ndani, na yeye shetani anakuja anaanza kumwambia kwa nini usifanye hiki? Yaani anabadilisha lile wazo la Mungu, anataka nilipeke vingine. Sasa nikawa nachanganyikiwa, nifanye hiki nifanye kile. Baadaye nikasema ni nini hiki? Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu, nachanganyikiwa. Wewe ni yupi na shetani ni yupi? Mbona nasikia sauti mbili? Nilipoingia kumuuliza Bwana, Bwana ndipo akajifunua. Akaanza sasa kunielekeza kwamba mimi huwaga nazungumza hivi. Kwa Mungu huwa anazungumza mara moja na anaweka mpaka uchukue hatua, ndio anakupa mwongozo. Iwe ni sauti ya ndani au sauti ya wazi. Sauti ya ndani unasikia moyo wako ndani ya moyo. Mfano mtu anasikia ngoja nikafue, ngoja nikapike. Na Mungu ndio hivyo hivyo, anaweza kukwambia kapike. Kapike. Mpaka utakaponyanyuka ukienda kupika ndio anakupa sasa maelekezo. Au kaombe. Kaombe, unasema shetani anakuambia usiombe sasa hivi, fanya shughuli fulani utaomba baadaye. Lakini anazungumza sauti ile ile iliyoko ndani ya moyo wako ya upole na utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Waga anaenda taratibu, hanaga papala. Ana step ya kwanza umsikie. Ukishamsikia ndo anakupa go ahead nini cha kufanya. Lakini shetani anakuambia hapo, afu anajumlisha hapo hapo na maelezo yake na sentensi zake zinaendelea. Anakuambia ukienda kuomba sasa hivi kuna 1 2 3. Sijui ni nani nani, yani anakutoa kwenye ule mstari ambao Mungu amesema na wewe. Lakini Mungu utakuwa unasikia tu anaendelea kusikia kaombe kaombe. Utakuwa unasema, nasikia ndani kuomba, lakini bado nina kazi hizi na hizi na hizi. Shetani huyo ndo anakuambia una kazi hizi na hizi, fanya kwanza. Kumbe ni Mungu anaona kuna hatari mbele, anataka ukaombe mtoto wake akuokoe. Maana Mungu hafanyagi kitu mpaka maombi. Mpaka maombi yanahusika. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapasa kuelewa sauti ya Mungu na kujua namna ya kuipambanua. Haleluya, mtu wa Mungu. Natumaini unanielewa. Hiyo ni sauti ya ndani. Lakini pia Mungu anaweza akasema na wewe kama wazo. Yeremia 29 mstari wa 11. Ukasikia wazo linakujia, anakuja ndani ya mawazo yako. Lakini wazo lake huwa lina mguso fulani au msisitizo fulani. Na akishakupa lile wazo, anasubiri uchukue hatua ndio akupe mwongozo. Lakini shetani atakupa wazo, nenda kafanye biashara. Kumbe Mungu amekwambia nenda kafanye kitu fulani. Shetani naye anakuja anakwambia nenda kafanye kitu fulani. Hapo vinakuwa vinapingana vitu viwili, nuru na giza. Alafu shetani alishakwambia nenda kafanye kitu fulani, kafanye utapata faida malala, anakuhubiria. Lakini Mungu akisema nenda kafanye kitu fulani, hicho hicho atasimama nacho.
Mpaka ukitekeleze, ukianza kuchukua hatua, ndipo anakuambia sasa kafungue sehemu fulani, au kafanye kitu fulani, au kamwambie mtu fulani. Atasimama kamwambie, sasa naenda kumwambiaje? Kamwambie. Ukishafika pale anakupa maneno ya kusema. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia anasema msijiulize mtasema nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ni sawa na mtu amechelewa kazini, anaanza kupangilia maneno ya kwenda kumwambia. Huyo ni shetani, anakupangilia maneno ya uongo. Ni kweli umechelewa kazini, Mungu analijua hilo. Lakini ukimwambia Mungu naomba unisamee, maana bosi wetu wa kwanza ni Mungu. Naomba unisamee nimechelewa kazini. Halafu ukamwambia Mungu nipe hekima namna ya kumweleza bosi wangu. Ni kweli nimechelewa, nitafika nitamwambia nimechelewa, lakini unamwambia akupe hekima ya kwenda kuongea naye, upate kibali machoni pa bosi wako. Utashangaa ukifika pale Mungu anakupa kitu cha kujieleza. Lakini mwingine anakuambia nikifika nitamwambia hivi bosi. Huyo ukiona unapangilia hivyo nitamwambia hivi bosi, tayari huyo ni shetani ameshakuwekea uongo. Ufike pale useme ili akukamate kwa maneno ya kinywa chako, ili apate mlango wa kukushambulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ndani yako ndio humo humo Mungu anaongea ndani yako, humo humo shetani anaongea pia. Kwa hiyo sio kama Mungu asemagi na sisi, anaongea na sisi. Hata ukiwa unaenda kwenye biashara, hata ukiwa unafanya kazi zako zote, Mungu anaendelea kuongea. Sio kwamba amenyamaza, hapana. Ila anazungumzia sauti ya nani? Ya ndani. Utakuwa unasikia ndani yako. Sasa ukiona unapangilia vitu kabla vya kujitetea, wakati Mungu atatupa kitu cha kusema. Ukifikia fika tu pale Mungu anakupa kitu cha kusema. Lakini shetani atakuundia uongo, upangilie, ufike pale umweleze yule mtu kwamba akukubali. Na wakati utakuwa unamkosea Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akikwambia nenda, nenda. Ukifika pale atakupa cha kusema. Utajikuta tu umeongea automatic. Haleluya, mtu wa Mungu. Hiyo ni sauti ya ndani. Lakini pia Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia amani. Amani ya Kristo na iamue ndani ya mioyo yetu. Ukisoma katika Wakolosai 3 mstari wa 15 mpaka wa 17 utasoma kwa nafasi yako. Lakini pia utasoma Wafilipi 4 mstari wa 7. Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwetu. Kwa amani, ukisikia amani ya kufanya kitu fulani, hiyo ni amani ya Kristo. Na pia Mungu huyo huyo anaweza akakukosesha amani ya kufanya kile kitu. Lengo kuu akuokoe na madhara yanayotokea mbele. Lakini amani yake atakupeleka kuomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani utakuwa na amani ya hali fulani ya utulivu, sio ya kupaniki. Ukisikia unakosa amani, hata ukiomba unaendelea tu kukosa amani, alafu unataka kung'ang'ana kwenda kulifanya hilo jambo, ujue ni Mungu anazuia. Lakini ukisikia unakosa amani, alafu unaingiwa hofu na uoga ndani ya baada ya kukosa amani unasikia hofu na uoga, ujue hapo ni shetani amekuvamia. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mtu wa Mungu. Natumaini unanielewa. Kwa hiyo kuna kukoseshwa amani kwa Bwana kwa ajili ya kukuokoa wewe au kukupeleka kwenye maombi utengeneze. Kwa hiyo ukisikia hali ya kukosa amani, ingia kwenye maombi kabla adui hajaingilia kati, hajaleta hofu na uoga. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini pia tukisoma katika wazo, Mungu ni wazo, anaweza akatuletea wazo ndani yetu. Kwa hiyo analeta mawazo kama unavyowaza, unawaza nataka kesho niende sehemu fulani. Ndivyo Bwana anavyokuja anakuletea wazo. Kwa linafanana mawazo yako. Kwa kama unataka kufanya kitu fulani chochote, mshirikishe Bwana. Kila kitu unachotaka kufanya, ingia kwenye maombi, mshirikishe Mungu. Mungu, nataka kufanya kitu fulani, sijui nafanyaje. Omba. Kama utakuwa ni mtu wa msomaji wa neno na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, atakuelekeza nini cha kufanya. Atakufundisha, atakupa mwongozo na atakushuhudia ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Na atazungumza na mawazo yako, yani utakuwa, yani yale mawazo ambayo unaonaga wewe unawaza hivi, unafikiria unawaza wewe mwenyewe, hapana. Mungu anakuwa anawaza ndani yako. Ndio maana anasema najua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani. Kwa hiyo siku zote Mungu anatuwazia yaliyo mema, sio mabaya. Ndio maana hata ukitaka kwenda mahali ambako anaona kuna hatari, anakukosesha amani. Yaani anazungumza kwa sauti ya kukukosesha amani ili usiende hiyo sehemu, usije ukapotea. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini shetani atakusukuma, nenda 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 nenda, kwani kuna shida gani? Hebu omba. Utashangaa unaomba, unasema nimejikabidhi kwa Bwana, afu unaondoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo unapaswa kuingia kwenye magoti kuomba na yaani amani ya Mungu inakuwa na utulivu fulani. Hata ile hali ya kukoseshwa amani anakupa kutulia. Kunakuwa hakuna uhofu wala uoga. Hata wazo la Mungu huwa ni tulivu, sio la papara. Anakupa kutulia, unasikia hali fulani ya utulivu. Hapo ndipo Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini shetani huwa ana tabia ya kuyumbisha yumbisha. Naelezea namna uweze kuelewa. Tukitoka hapo, kuna nyingine, neno lake. Kama wewe ni mtu wa kusoma neno sana, Mungu anaweza akatumia neno kukusemesha kitu fulani. Ukaota ndoto au ukafanya kitu fulani, akatumia neno. Kama unapenda kusoma neno, ukiwa unapenda kusoma neno sana na kuomba, ni rahisi sana Mungu akiongea ukamuelewa. Haleluya, mtu wa Mungu. Nitakwenda kumalizia ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni, Mungu anaweza akakusemesha kitu ukakosa ufahamu wa kupambanua kile ambacho Mungu amekusemesha. Lakini ukiwa na ufahamu ni rahisi kupambanua na kuielewa sauti ya Mungu, kujua hapa ni adui, hapa ni shetani. Maana Mungu anaweza akatumia ufahamu wako akaleta kitu mbele yako, alafu akakwambia hiki ukikichukua ukifanya pale, kwa nini usikichukue ukapeleka pale? Ufahamu unakusemesha. Lakini shetani anakuambia chukua, peleka pale, fanya hivi. Yaani anakupa na majibu hapo hapo. Huyo ni shetani. Ufahamu wa rohoni unakupa kupambanua katika hali ya utulivu, kama alivyofanyika Suleimani. Suleimani aliletewa watoto wawili. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Wale wazazi waliozaa watoto wawili, ufahamu ukampa kupambanua kwamba hapo ni ufahamu ndio uliotumika na hekima. Maana ufahamu unafanya kazi na hekima. Ufahamu wa rohoni ukaingia ukasema, ngoja nimchukue mtoto nitishie kumuua hapa, afu tuone nani atakaye nani ndio huyo ndio mwenye mtoto. Kweli ufahamu ukafanya kazi. Ndivyo ilivyo leo. Mungu anaweza kukuletea kitu fulani, kumbe ni ufahamu tu unahitajika. Kwa hiyo anakusemesha kupitia ufahamu uweze kupambanua kwamba hiki ni sawa, hiki sio sawa. Pia anaweza akakusemesha kupitia macho ya rohoni, akakuonyesha kitu. Kumbe anataka uingie kwenye magoti uombe. Baada ya kukuonyesha kile kitu uchukue hatua. Kwa hiyo anazungumza na sisi hata kupitia macho ya rohoni, anakufungua macho, anakwambia ona. Ulikuwa umekaa hapo, ghafla anakufungua macho, anakuonyesha kuna vita. Kumbe anataka uingie magotini. Au anakuonyesha kitu fulani. Macho ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Wacha tuendelee.